Lengo kubwa la mradi ilikuwa ni kuongeza thamani kwenye zao la korosho hasa kwa wakulima. Kwa muda wa miaka mingi wakulima wamekuwa wakiuza korosho ghafi. Ukiangalia bei ya korosho ghafi na bei ya korosho iliyobanguliwa kwa wastani wa kilo moja, bado tofauti ni kubwa sana, kiasi kwamba mkulima anayeuza korosho ghafi anapata hela ndogo sana. Kilo moja ilikuwa ikizidi sana shilingi 2000, 2500 mpaka 3000 kwa baadhi ya miaka, lakini kilo moja ya korosho iliyobanguliwa ni kuanzia 20,000 na kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiona kama mtu akitaka kupata faida ni bora akaongeza thamani kidogo kwenye korosho yake, hata kama ni kubangua nusu, yani akate aondoe ganda gumu au na kuondoa ganda laini, au hata kusindika, kuuza vitu kama siagi ya korosho, au hata kukamua mabibo, vitu kama hivyo ambavyo ilikuwa ni adimu sana kwa wananchi kufanya kwa sababu ya kukosa ujuzi, lakini pia kwa kukosa vitendea kazi, mashine kama hizi.
Imenisaidia kwa sababu kwenye kuoka, nikija kuoka hapa huwa wanatufanyia kwa kilo 100 11,000. Kwa hiyo kwa tani moja ni kama 110,000. Lakini nikienda kuoka kwenye oven za kienyeji kule huwa wanatupimia kwa kilo shilingi 500. Kwa hiyo utaona kwenye kilo 100 manake ningetakiwa nilipe 50,000, lakini kwa hapa nalipa 11,000. Kwa hiyo kwa upande wa gharama kwangu naona hapa iko nafuu zaidi.
Sasa Mtwara, korosho ni zao ambalo ni muhimu sana na ni zao ambalo wanalitegemea sana, lakini tumeona kwamba kinachokosekana ni kuwa na sehemu ya kupatia watu fursa ya kubangua kwanza kwa bei rahisi, kwa urahisi, na vile vile kubangua kwa wepesi ili kuongeza tija katika uzalishaji wao. Kumbe tumeona hilo kwamba Mtwara kunahitajika kuwa na facility kama hizo au kiwanda kidogo kama hicho. Of course tunataka kiwe kiwanda kikubwa, lakini tumeona zaidi katika uwanja wetu wa elimu ya kuweza kumfanya mtu aweze kujitegemea. Kumbe kubwa ni kuongeza kwanza tija katika mahusiano kati ya chuo cha elimu, taasisi ya elimu, samahani sio chuo, taasisi ya elimu, kuongeza tija kati ya mahusiano kati ya serikali, maana mradi huu umefadhiliwa na serikali, lakini vile vile taasisi binafsi ambao ni sisi. Kwa hiyo kuna ile academia au academic public private partnership. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kufacilitate, kufanya kiendelee mbele.